Yes, naitwa Hope TZ kutoka Manara TV bane. Baada ya jana ya siku ya mwananchi kufanyika jijini Dar es Salaam, kumekuwa na maneno mengi sana kwamba watu walienda wachache sana kulinganisha na miaka iliyopita. Sasa baadhi ya watu wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini jana wameenda watu wachache. Kuna baadhi wanasema kwamba kiingilio kilikuwa kikubwa sana kwa sababu kiingilio cha chini ilikuwa shilingi 10,000 za Kitanzania. Kwa hiyo wakaamini kwamba Watanzania wengi wameshindwa kuingia kutokana na kiingilio hicho. Sasa Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare video ambayo akiongea kuhusiana na sakata hilo, lakini pia akaandika caption nzito kuhusiana na sakata hilo. Haji Manara ameandika kwamba hatuwezi kushusha viingilio kwa gharama kubwa za uendeshaji wa matamasha haya, kisa tuonekane tumejaza tu uwanja. Wanaoponda idadi ya mashabiki wetu jana waulizeni kiingilio chao kiasi gani, na mwaka jana nani alipata mapato mengi zaidi? Kupanga ni kuchagua, na sisi tumepata maokoto ya kutosha. Like serious, uje kuiona Kaizer kwa buku tatu, uje umuone Skudu au Maxi kwa noti tatu za blue. Tumerogwa? Tunatambia ukubwa gani kwa viingilio vya Baikoko au kwenda kuona show ya Kibisa? Hii ni Yanga Africa bana. Kwangu tulifanikiwa jana for everything. Fantastic match, show nzuri mno. Kina Maulidi Kitenge na wenzie walifanya utambulisho mzuri kuliko hata mimi navyofanya. Hapa Haji Manara ameonyesha uzalendo mkubwa sana, yani hajataka kuonesha kwamba yeye akitambulisha ndio huwa anafanya vizuri zaidi. Amempa maua yake Maulidi Kitenge pamoja na watu wengine ambao walihusika jana kutambulisha wachezaji. Haji Manara anamalizia kwa kusema kwamba thanks wananchi for coming, kisha anaweka ishara ya makofi kwamba amesalute, anawapigia makofi wananchi kwa kuja siku ya jana. Yes, naitwa Hope Tiger TZ kutoka Manara TV.